Unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe. Hakika Bwana unastahili wewe Bwana, unastahili nyakati zote Bwana, unastahili wewe.
Ni wewe Bwana, wa kuinuliwa ni wewe Jehova, wa kuinuliwa peke yako ni wewe Bwana. Tunakuinua peke yako, tunalitukuza jina lako Bwana, tunakutukuza peke yako Bwana Jehova. Asante Bwana. Tunakutukuza peke yako, wewe peke yako ni mwaminifu Bwana, tunaliadhimisha jina lako, maana hakuna Mungu kama wewe. Niko mbele zako Baba yangu, niko mbele zako Baba yangu, niko mbele zako Baba yangu, niko mbele zako ewe Baba wangu, niko. Inua sauti yako mwimbaji, inua sauti yako. Niko mbele zako Bwana. Niko Baba. Inua tena. Niko mbele zako. Inua sauti yako. Niko. Wacha kusinzia, inua sauti yako. Kama unaweza kusimama, simama hapo ulipo. Unaweza kusimama, inuka hapo. Unaweza kusimama, inuka, inuka, inuka hapo ulipo. Niko. Simama hapo ulipo. Unaweza kusimama, simama tu hapo ulipo. Kila mtu asimame tu hapo ulipo. Niko mbele zako Baba wangu, niko mbele zako Baba wangu, niko mbele zako. Inua sauti yako. Niko Jina lako Yawe, ninakutukuza peke yako Bwana, wewe peke yako ni mwaminifu. Asante Bwana kwa uaminifu wako, asante Bwana kwa nguvu zako. We worship you Lord, we worship you God. Tunakuabudu peke yako Bwana, tunakuinua Jehova, tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana, tunakuinua peke yako. Rabakaya rabasekele, tunakuinua peke yako, tunakutukuza Bwana. Kila siku na kila saa ni mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa ni mwaminifu Kila siku, kila saa, mwaminifu Yahweh. Asante Bwana, asante Bwana Yesu. Rabakaya rabasana rabaseke. Asante Bwana, asante Bwana Yesu. Hebu inua tu sauti yako mwambie Bwana asante. Inua tu sauti yako mwambie Bwana asante. Tunakuadhimisha peke yako Bwana, tunakutukuza peke yako Jehova. Asante Bwana, asante Bwana kwa neema yako. Rabakaya rabasekerebokaya rabasaya. Asante Bwana, twakuinua peke yako. Wewe ni mwema tu Jehova. We worship you Lord. We worship you Jesus. Twakuinua peke yako Bwana, twakuinua peke yako, twakuinua peke yako. Haleluya. Twakuinua Bwana, wewe peke yako.
Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Peke yako ni mwaminifu Bwana, twaliadhimisha jina lako, twalitukuza jina lako Bwana, twakuadhimisha peke yako Jehova. Rabakayarabasekerebekayarabasaya. Peke yako ni mwaminifu Bwana, peke yako ni mkuu Jehova. Rabasekerebosakarabakai. Twakuinua peke yako Bwana. Haleluya, haleluya, Hosana Bwana, haleluya, Hosana. Twakuinua peke yako Bwana. Mioyo yetu yasema sana jina lako. Hosana, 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 Hosana.
Asante Bwana kwa nguvu zako. Asante Bwana kwa neema yako. Rabakaya rabasekebebokaya. Wewe peke yako ni mwaminifu Bwana. Asante Bwana Yesu, peke yako ni mwaminifu. Tukuza Bwana, wewe peke yako ni mwaminifu. Ninaliinua jina lako, ninaliinua jina lako, ninakutukuza Bwana kwa neema yako, ninakutukuza Bwana kwa nguvu zako. Asante Bwana kwa uwepo wako, asante Bwana kwa nguvu Jesus. Asante Bwana Yesu. Chukua nafasi yako kuendelea kumshukuru Mungu. Thank you Jesus. Asante Bwana, wewe ni mkuu, ninakutukuza. Thank you Jesus. Hallelujah. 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 Nataka watu walio hai wapunge mikono na sauti zao kwa Bwana namna hii. Yes. Inua tu mikono yako, bado bado bado, sijaona watu wenye sauti, sijaona watu wenye sauti. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Kuna watu wainue mikono yao. Inua mikono yako, inua mikono yako. Haleluya, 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 haleluya. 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 Mwambie jirani hapo umefika. Hapo umefika. Tega sikio ili ufaidi. Nina dakika chache tu kama nusu saa nikuache. Haleluya. Haleluya. Unaishi kwenye agano gani? Unaishi kwenye agano gani? Ulize jirani yako, unaishi kwenye agano gani? Tell your neighbor, mwambie tena, unaishi kwenye agano gani? Nataka watu wenye sauti zenye vishindo. Unaishi kwenye agano gani? Unaishi kwenye agano gani? Haleluya. Unaishi kwenye agano gani? Unaishi ukiwa kwenye agano lipi? Unaishi ukiwa kwenye agano la namna gani? Unaishi ukiwa kwenye agano gani? Haleluya. Haleluya. Unaishi ukiwa kwenye agano gani? Na unaishi ukiwa kwenye agano la namna gani? Ujumbe unasema unaishi kwenye agano gani? Kuna alama ya ulizo hapo mwishoni. Unaishi kwenye agano gani? Haleluya. Yako maagano mengi sana katika ulimwengu wa roho. Maagano yako mengi sana. Unaweza ukaishi katika agano fulani, na chanzo cha kufanikiwa kwa mtu, chanzo cha kutokufanikiwa kwa mtu vile vile kunapelekewa na agano alilonalo. Kufanikiwa kwako na kutokufanikiwa kwako inadipendi na agano ulilofungamanishwa nalo, inategemeana na agano lililopo juu yako. Ndio maana Mungu akasema msiagane nao, kwa sababu wao wanaabudu miungu mingine, hawamchi Mungu aliye hai, wanaita miungu mingine. Tutakapoagana na wao, maana yake tumeagana na miungu yao. Unaishi kwenye agano gani? Nataka niongee na watu walioko makini na watu ambao masikio yao wameyaelekeza katika sauti hii ili wapate kuelewa. Nataka watu ambao wanahitaji kuvuka kwenye maagano mabaya siku ya leo. Nahitaji watu ambao sio watu ambao hawajielewi. Nataka watu wanaojielewa na wanaotaka kuvuka kwenye maagano mabaya. Naongea na mtu mmoja tu ambaye anaamini ya kwamba siku ya leo ninakwenda kuvuka kwenye agano la umasikini, ninakwenda kuvuka kwenye agano la mafarakano, ninakwenda kuvuka kwenye agano la uganga, ninakwenda kuvuka kwenye agano la mafarakano. Agano lolote ambalo walikufungamanisha nalo ili usiweze kufanikiwa, leo tunakwenda kuivunja agano hilo, alafu tuna agano la Mungu, kwa maana agano la Mungu, nyuma ya agano la Mungu kuna uhai, nyuma ya agano la Mungu kuna ushindi, nyuma ya agano la Mungu kuna umoja, kuna pendo, kuna ushindi ndani yake. Naongea na watu walio hai, ninasema nyuma ya agano la Mungu Hapo ndipo penye watoto, hapo ndipo penye biashara yako, hapo ndipo penye ustawi wako. Nyuma ya agano la Bwana, hapo ndipo penye ushindi wako. Je, una agano gani ulilo nalo? Yawezekana taabu hiyo nayo ni kwa sababu ya agano uliyofungamanishwa nalo, ni kwa sababu ya agano ambalo walikufungamanisha nalo. Na kazi ya agano ni kuweza kukuungamanisha wewe na kile kitu ambacho ndio umiliki wa agano lile. Naongea na mtu, naongea na mtu. Haleluya. Nataka niongee na wale watu ambao walipopooza, alipotokea Elisha, alipoyaponya maji wakapona, hao ndio nataka kuongea nao. Lakini wale ambao kabla ya kuponywa wakabaki kupooza, hao watabaki kuwa hivyo. Naongea na wale ambao Elisha alinena maji yakapona na wao wakafunguliwa, hao ndio ninaongea nao wakati huu. Haleluya. Tunapozungumzia agano, agano ni makubaliano baina ya mtu na mtu au watu na watu, kundi na kundi, au watu na Mungu, au mtu na ushetani. Agano ni fungamanisho kati ya upande wa kwanza na upande wa pili. Agano ni fungamano kati ya upande A na upande B kuwa upande mmoja. Pande hizi mbili zinaunganishwa kuwa kitu kimoja. Agano linakuconnect wewe na aina ya maisha fulani, kutegemea na agano lenyewe linanena nini. Unaishi kwenye agano gani? Yako maagano mengi sana. Agano ni kule kwa mtu kufungamanishiwa na kitu fulani. Hiyo ni agano kati ya mtu na kitu fulani. Inawezekana kitu hicho ni ugonjwa fulani, inawezekana kitu hicho ni ukame fulani, umefungamanishwa. Hilo ni agano, na kwa sababu hiyo huwezi kusogea ukapiga hatua kwenye maisha yako na kwenye mafanikio, kwa sababu ya agano lililofungamanishwa nalo ni agano la maskini. Kuna agano kati ya mtu na Mungu, lakini kuna agano kati ya mtu na ugonjwa fulani. Vitu viwili vikikutanishwa, vikifungamanishwa, ni agano hilo. Yawezekana familia yako imefungamanishwa na magonjwa ya kupooza, hilo ni agano. Kundi A na kundi B, kundi A la familia yako, kundi B la magonjwa. Wanakamata magonjwa, wanakamata familia, wanatengeneza fundo la kuambatanisha kati ya magonjwa na familia, kati ya kazi ya mtu na uharibifu, inaungamanishwa na fungo. Maana yake ni kwamba agano na wale watu kitovu kimoja. Huwezi ukafanikiwa ndani ya agano la kuharibu. Huwezi ukamwona Mungu ndani ya agano la uzinzi. Huwezi ukamwona Mungu ndani ya agano la kukataliwa. Hapo ndipo ambako pana agano na uzao wa mabaya hutokea. Agano la mabaya linapofungamanishwa na uzao fulani, maana yake kinachotokea kwenye ile familia ni mabaya, kwa sababu wanaishi kwenye agano hilo. Yesu akaona tunaishi kwenye agano la kale, agano ambalo Biblia inasema tayari ni kuukuu. Israeli wamehama, hawana tena agano. Mataifa wana wao, dhambi na wao. Maandiko yanasema, kumbukeni hapo kwanza ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, na kwa sababu hiyo hamkuwa na Mungu duniani, hamkuwa na maagano ya ahadi ile, hamkuwa watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmekwisha kuhama, mnaishi katika maagano ya miungu. Yesu alipokuja akasema, majina yangu mimi ni mjumbe wa agano jipya, na kwa damu yangu ya thamani nimekuja kuwapatanisha na kuwanunua kutoka katika agano baya kwa damu yangu inayo mema kuliko damu ya Habili, niwalete ndani ya agano jipya, agano lenye utakatifu, agano lenye ushindi, agano lenye kuomba unajibiwa, agano lenye kumwita Mungu anaitika, agano lenye ustawi na sio ukame, agano lenye upendo mwingi na ushindi, agano ambalo haliruhusu Farao achokoze maisha yako, agano ambalo haliwezi.
Achilia Goliati akacharibu maisha yako. Agano ambalo halimpi shetani nafasi, agano ambalo mapepo yanashindwa, agano ambalo tunapewa mamlaka na uwezo ndani yetu, agano ambalo linatupa kushinda na kumiliki, agano ambalo tunatawala pamoja naye katika ulimwengu wa roho, agano ambalo tunaitwa wana wa Mungu, agano ambalo tumeshinda pamoja naye, agano ambalo shetani ametiishwa chini ya nyayo zetu, agano ambalo sisi tumetawala juu ya vyote, agano ambalo tumerejeshewa haki zetu, agano ambalo tunang'ara na sio giza tena. Hilo ndilo agano la mjumbe mpya aitwaye Yesu Kristo. Leo tunakaa ndani ya agano la Yesu, tunakaa ndani ya agano ambalo halineni kafara za giza, halineni ugonjwa wa shetani, halineni vifungo vya shetani, halineni kukataliwa ndani yake. Linanena mema kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kuliko damu ya Habili, kuliko damu ya mafahali, kuliko damu ya ndama, kuliko damu ya mwana-kondoo aliyechinjwa kutoka ndani ya giza, kuliko damu ya njia panda, kuliko damu ya mwanadamu. Hiyo ni damu ya Yesu, inanena mema kuliko damu ya Habili. Haleluya! Unaishi kwenye agano gani? Unakataliwa, hauolewi kwa sababu uko kwenye agano la kukataliwa. Unachofanya kiendi, upatano haupo kwa sababu agano ulilonalo linakuzuilia wewe kupatana na familia yako, linakuzuilia wewe kufanikiwa, kwa sababu kazi ya agano ni kukufanikisha au kukuharibia. Unaposhindwa kwenda, agano limekufunga. Maana unaishi kwenye agano ambalo linaitwa agano la mipaka. Linasema hakuna kuvuka ng'ambo, hakuna kwenda upande wa pili, hakuna kutawala. Mungu akasema, nitalifanya agano langu kuwa imara, na kuanzia sasa na hata baada yako, vizazi vyako hata na baada yao, nalo litakuwa ni agano la milele, halitakuwa ni agano ambalo litatenguliwa na kitu chochote. Tufanye agano na Mungu siku ya leo. Tunatenda dhambi kwa sababu tuko ndani ya maagano ya uovu, tuko ndani ya maagano ya uzinzi, tuko ndani ya maagano ya uasherati, na ndio maana tuko ndani ya mabaya hayo. Unakaa unawaza kuzini tu, unakaa unawaza kuharibu tu, unakaa unawaza kuchafua tu. Bwana akishuka na kukuta na agano chafu, agano baya ambalo halitokani na yeye, hakuna damu ya Yesu inayonena ndani yake. Damu ya Yesu haineni mahala penye agano la kafara, agano kati ya wewe na mganga, agano kati ya wewe na uzima nyumbani kwenu. Lazima ujitenge kwenye agano hilo, umwambie Bwana, nakaa ndani ya agano ambalo linanena damu yako yenye nguvu. Nikikaa ndani ya agano hilo nitatakaswa nami nitatakasika, nitabadilishwa, nitakuwa mpya, nitanena kwa lugha Bwana, nitaimarika, nitasimama. Nijapotoa sauti yangu, walio mataifa wataokoka. Ni kwa sababu niko ndani ya agano lako lenye uwezo na nguvu. Paulo akasema nayaweza yote kwa sababu niko ndani ya agano la Yesu. Ukikaa ndani ya agano la Yesu, hakuna kilio tena, hakuna machozi tena, hakuna maumivu tena, hakuna tena kudhoofishwa, hakuna tena kuaibika. Uliaibishwa kwa sababu uko nje ya agano, uliteseka kwa sababu una mateso ya maagano, uko ndani ya maagano ya mateso, unataabika kwa sababu uko ndani ya agano la taabu. Hama leo tunalikata, tunakata fundo hilo, tunaondoka leo kwa jina la Yesu, tunaingia ndani ya agano la Yesu, tunamwambia Bwana, tufungamanishe na vazi lako. Yule mwanamke alipoyatafuta maagano mengine, maandiko yanasema kusimfae hata kidogo. Alipokwenda kuligusa vazi la Bwana, likamkonekti na agano la Yesu aliye hai, akapona msiba wake saa ile ile. Haleluya! Agano gani ambalo umefungwa nalo? Umefungamanishwa na agano gani? Agano la kuaibishwa, agano la kushushwa chini, agano la kunyimwa haki yako, agano la kutokufanikiwa, agano la kutokuvuka. Maagano mabaya yamefungamanishwa kwako na unaishi kwenye agano hilo. Kufanikiwa ni vigumu sana ukiwa ndani ya agano la mipaka, ukiwa ndani ya agano la dhiki. Hama kwenye hilo agano, Mafanikio hukaa mahala pa kuendana na mafanikio haya, hukaa mahala penye agano linalotokana na mafanikio haya. Uko ndani ya agano gani? Tazama tabia ulizo nazo, mwenendo ulio nao, tazama jinsi ulivyo. Agano lako ulilo nalo sio agano jema, ni agano baya lisilofaa kwenye maisha yako. Umefungamanishwa kwenye agano gani? Haleluya! Agano la utasa, agano la masikini, agano la magonjwa, umefungwa wapi? Mwanamke huyu akapata shida miaka 12. Agano linasema hautapona, utaendelea kuumwa. Agano limebeba miaka 12 ya kuumwa. Agano limebeba kusagika kwa mifupa. Agano limebeba presha. Agano limebeba tarehe, limebeba mateso, limebeba dhiki ndani yake. Ni maagano ambayo yanatufanya tusifanikiwe. Tunapojaribu kwenda yenyewe yanatuvuta nyuma, kwa sababu tunaishi kwayo, tunaishi juu ya maagano haya, tunaishi katika maagano haya, hatuwezi tukafanikiwa. Tunahubiriwa huku anatokea upande mwingine, tunaambiwa acha dhambi, mtu tena lazini tena, unaendelea kufanya uchafu, alafu kirudi kanisani unataka uwekewe mikono. Naongea na mtu aliye hataki watu wamesinzia.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Agano hilo. Naongea na mtu nimekaza sura mbaya kweli, umelala. Hilo ni agano, likatae. Mbinguni hakitaingia kamwe kilicho kinyonge.
Amen.
Hakuna. Uendi kule ukiwa dhaifu dhaifu namna hiyo, unaleta kurembua alafu uingie mbinguni. Mbingu sio za watu kama wewe. Haleluya!
Amen.
Hilo ni agano, likatae. Lazima usimame useme najitenga na agano na kusinzia napokuwa kanisani. Unakuwa maskini wa adabu. Haleluya!
Amen.
Nini sasa? Haleluya!
Amen.
Yaani sura kama dona imekosewa kupika. Yaani ni kitu ambacho ni kero, unakuja unalala kanisani. Lala kwenu, lala kwako. Haleluya! Usije alafu ikawa bure. Agano hilo. Haleluya!
Amen.
Ukubali ukatae, hilo ni agano. Na nimesema hivyo. Ni agano hilo. Tunataka mabadiliko kwa watu, ongezeko kwa watu, ustawi ndani ya watu. Sio Biblia mtu aliyedumaa, mtu ambaye kana kwamba amekosa mbolea, amekosa rutuba, amekosa udongo mzuri, kila siku yule yule hasara. Tunaposema neno hili leo, kamata, vuka nalo.
Amen.
Sio tu wakati mwingine amen alafu hauvuki, vuka. Haleluya.
Amen.
Neno la leo naliatamia, nalishika kwa jina la Yesu, najiambatanisha na neno la leo, ninavuka nalo kwa jina la Yesu. Wakati ujao sitakuwa hivi tena, nimevuka kwa neno la leo, ninavuka ng'ambo kwa neno la leo. Sio unakuja afu unakaa kwa sura ya kidaada. Haleluya. Agano kando hilo, funga maisha nalo. Hilo agano inatakiwa kuondoka.
Amina.
Ni baya, haifai. Ni agano hilo, lazima uhame kwenye agano hilo.
Amen.
Agano la ukame, ongea watu walio hai. Agano la maskini, agano la magonjwa fulani, na kwa sababu hiyo shida haikuondoki, kwa sababu hiyo ni agano. Umeondoa muda mrefu, shida ile ile, miaka sasa, miezi sasa, siku zimekuwa sasa. Agano hilo ni kwa sababu ya wewe kulikubali na kuliatamia. Haleluya! Inua Uso wako niangalie. Najua nakulenga mahala ndio maana unainama chini, niangalie mimi. Haleluya. Mimi namalizana na watu hapa hapa. Mambo ya baadaye hayapo. Tumalizane tu ili upone. Agano ulio nalo ikiwa ni agano la kuzinizini ovyo, agano hilo liondoke. Agano la uovu, agano la uongo, agano la unafiki liondoke. Alafu ingia ndani ya agano la Bwana ili ufanikiwe. Wakati mwingine tunajiroga wenyewe, unalalamika sifanikiwi, kumbe ni agano hilo. Ndio maana sana la gereza yani. Kaa hivyo hivyo, tunamuona Bwana nasonga mbele.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, kila agano, kila agano lililo baya nalikataa kwa damu ya Yesu, nalivunja leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna wakati wa kushughulikia maagano, sio tuwe kila maombi umekariri, Mungu namiliki, natawala, namiliki. Unamiliki vipi ukiwa juu ya agano fulani? Agano la ukame, agano la maskini, agano la kurudisha nyuma. Huwezi kumiliki ukiwa juu ya agano hilo, lazima ulivunje. Agano la kutokumtumikia Bwana, agano la kutokuachilia moyo wako, agano la kutokumwabudu Mungu katika roho na kweli limewekwa ndani yako. Agano la miemko limefungamanishwa na wewe. Haleluya. Ukae ukatulia kama unatekenya hivi, kama kuna kanyungu kameingia kanakupa shida zisizo na mwafaka, maana ukawa leo ni agano. Haleluya. Kuna watu wana maagano mabaya sana, na yeye ukasema kwa Mungu moja kwa moja kuliko kumnafia. Haleluya. Haleluya. Tukiambiwa tuwe hivi, tuwe hivi, full stop. Narudia tena, nilisema pia kipindi fulani, tunapokuwa hapo wastaarabu kweli mitaani, yaani ukimkuta mtu kule alivyovaa utafikiri sio mwanao. Maagano hayo, na uombe sana nisilete nabii hapo, takuchungulia wiki mezani kwako hapo, na nitakuaibisha mbele ya kanisa. Kama ilikuwa wakati wako bado ungetuambia mimi bado sina utayari wa kubadilika, tuache. Mnatupa kazi ya kuwaombea watu wenye mioyo migumu. Haleluya. Unataka tufanye maombi kama ya kijana mmoja anasema, wewe ukuta unajishebedua na kubomoa. Haleluya. Ukuta unajishebedua mbele yangu. Ukuta. Sasa na wewe jishebedue mbele yangu, utakutana na mimi. Yaani sasa hivi sikuangalii sura. Nyooka, nilikwambia hivi ni heri nikaa na watu wawili. Kwa sababu tunachohitaji sio wingi wa watu, tunataka waende mbinguni, sio wingi wa watu. Naongea na mtu. Haleluya. Agano lazima ulivunje liondoke. Usifanye vitu mguu ndani mguu nje. Nilikupa mfano. Mimi nilipohama kwenye hiyo sirudi tena. Matamaa ya nini haya ambayo kama wazee fisi? Fisi aliziki. Yule ni heri apasuke tumbo kuliko aache mengi pale. Anakula mpaka mguu wako ukimsahau. Wewe kama ni mbaya mbaya tu, kwa sababu ukija kanisani ni mwingine, kule mwingine. Tumesema tuwe hivi ili utukufu wa Mungu uwe na sisi. Ukimkuta mtu mtaani Haleluya. Yaani sio yule wa kawaida. Sio yule wa kawaida. Alafu huyo huyo anakuja anasema, mtumishi wa Bwana, niokoe. Haleluya. Niokoe. Familia za hivyo na watu wa hivyo, sifanyi maombi kwa ajili yako hata siku moja, usinichoshe. Sifanyi. Yeye nikamwombea mataifa asiyejua lolote. Nikaomba kwa ajili yake ili neema ya Bwana imuokoe na mauti aliyo nayo.
Amen.
Na huo ndio ukweli. Tunapoambiwa tuvunje maagano, tunayakumbatia. Vunja agano, hama. Najua ndio wananiombea kabisa, nisio nahubiri au niondoke, kwa sababu kila nikija nina wewe, sitoki. Haleluya. Mtumishi si ahame tu, wambadilishe kituo, sitoki. Lazima nikunyooshe. Nisiposema nani akwambie? Unakuja hapo na manukato ya uzinzini. Haleluya. Hama kwenye agano hilo. Hilo ni agano la uzinzi, agano la mauti, agano la ajali. Unatembea kwenye maagano machafu. Ndio maana tunamwita Mungu juu ya maagano fulani, hatujibiwi kwa sababu tuko kwenye maagano ambayo yanapingana na uso wa Bwana, yanapingana na sauti ya Mungu, yanasimama kuwa uadui mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Tuna midomo michafu, mikono michafu, miguu michafu, matumbo machafu. Wale wa chochoroni wale. Timisi kisitu hata usiunanili wewe unipe kisitu utaridhika. Mashetani anaongea ndani yake. Alafu natoka huko hadi unaona kanisani unajilabalaba hivi. Kumbe tayari ni uzinzi wa Bwana anauita hivyo. Alafu anakuja kanisani, anakuja sio yeye, yuko hivi. Unasema utafikiri sio yeye muonani yule mwasi. Akitoka nje ya kanisa, agano linaanza kazi. Anza kutembea misamba hivi. Vipi wewe? Akiingia agano lina mute, lina pause ili Bwana aongee. Akitoka nje ya geti ananiplay lemba huko, wigi kwenye mkoba wa shadows maninis na kuna mtu kanisani rubaga ini huko huko. Hapo ulikuwa kanisa leo umechelewa hivi ingie. Kumbe umepita uzinzini. Agano hilo. Haleluya. Haleluya. Kweli ni nzuri sana. Itakufaa nini sasa ukifanya haya? Ili iweje? Ukifa binivua hapa inakuwa motoni, hakuna kingine. Hakuna cha Mungu ilaze roho pema, hakuna. Aende alikopachagua. Huyu bwana kafa, yawezekana ndo nafasi yake imeisha, aende mahala husika. Amen. Usije ukanipa mimi mambo ya kuongoza ibada za misiba. Amekufa, pambana na hali yake. Kama ni njia pana au nyembamba, waijua wewe Bwana, mimi sijui. Kazi keni. Eti tumuombee rehema, rehema ya nini? Angeomba. Jiombee wewe ambaye upo, acha wafu wakazike wafu wao. Huyu kaenda kajichanganya. Mimi niko hai Bwana.
Nahama kwenye agano la uchafu, nakaa kwenye agano la utakaso. Na mimi nikienda bilifu Bwana, nije kwenye njia nyembamba nimenyooka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Agano la vifungo, agano linafanyika kuwa lango la mapepo, agano la kuomba ufanikiwe toka umeanza kuomba. Haleluya.
Amen.
Lazima ujue kwamba yapo maagano yanayonifunga. Hebu watu wawili waje hapa nitoe mfano. Inawezekana kuna watu wanielewe. Watu waje wawili, njoo na zile nguo zile, naomba vile vitambaa viwili. Tufanye kama ambavyo watu wako kwenye agano la uzito. Vitambaa viwili, watu wawili. Panda hapa juu upate neema. Simama hapo. Na wewe panda hapo juu, simama hapo. Zifunge hizo nguo, ziunganishe. Nataka nikuonyeshe agano linapokuwa. Zifunge tu iwe moja ndefu, alafu nikuonyeshe agano linapokuwa. Agano ni kitu gani? Nataka nikuonyeshe agano linapokuwa na ujue kwamba uko kwenye agano gani. Kunja tu hivi kama kamba fulani. Nataka nikuonyeshe agano. Simama hapo, geuka kule, na wewe njoo huku nyuma. Simama nyuma yake. Mfunge yule, mfunge kiunoni na wewe mfunge kiunoni. Wawe kwenye kamba moja. Ngoja kwanza. Mfunge yeye awe na kamba yake moja. Mfunge hapa, alafu rudi nyuma huku. Rudi nyuma, mtakatifu wa Bwana, umepata neema kupanda hapa. Mfunge na huyu kwa hii. Haleluya. Nataka nikuonyeshe agano ni nini. Haleluya. Hawa ni wawili wamefungwa namna hii. Hapa katikati, simama hapa. Simama hapa. Na simama hapa. Geuka. Hapa katikati kuna fundo. Sogea karibu. Sio kama umiza mwenzetu. Hapa katikati kuna fundo. Huyu ni mtu na huyu ni mtu. Wawili hawa ni wanadamu. Hapa kuna fundo. Agano ni hii, ni haya mavazi. Hivi vitambaa ni agano. Sasa vitambaa hivi, hili ni agano na hatujui ni agano la nini. Yawezekana ni agano la ustawi. Hawa watu ni watu wawili tofauti. Watu hawa ni wa familia moja. Agano hili ni la ustawi. Bwana anafungamanisha ndani yao familia hii agano la ustawi. Maana hili ni agano ambalo wataishi kwa agano hili wakiwa ndani ya agano hili. Maana yake ni kwamba watu hawa watastawi kwa sababu wana agano la ustawi. Nitoe mfano mwingine. Hii ni mifano, sawa? Ni mifano. Huyu ni mwanadamu. Huyu ni mfano, ni kifungo. Ni mfano. Huyu ni kifungo. Sasa hili ni agano. Kifungo lazima kiwe ndani ya agano ambayo ni hii kamba au hizi nguo, hivi vitambaa. Huyu ndiye anatakiwa kuwa na hiki kifungo. Ili kiwe cha kwake lazima kuwepo na agano la kifungo. Maana yake kitambaa hiki au vitambaa hivi ni agano. Hiki kifungo kitampata huyu kwa sababu agano linawaunganisha au agano linaunganisha huyu na kifungo. Huu ni utasa. Maana yake ni kwamba utasa huu utakuwa wa huyu kwa sababu hili agano limewafungamanisha kati ya utasa na mwanadamu, kati ya kifungo na mwanadamu.
Kati ya ukame na mwanadamu. Hili ni agano. Tukikata hapa, ukame tunautoa pembeni, mwanadamu anakombolewa, alafu tunasema Bwana ametenda. Haleluya.
Amen.
Tunasema Bwana ametenda. Haleluya.
Amen.
Huyu ni mwanadamu, hii ni kazi au ni biashara. Maana ni kwamba huyu anafanya agano la biashara mbele za Bwana. Anachofanya Mungu, analeta agano la namna hii, anaikamata biashara anaifunga, alafu na mwenye biashara anamfunga na hiyo biashara ili iwe ya kwake. Maana yake ni agano la biashara.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biashara ina uhalali kwake kwa sababu ana agano la biashara.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba wafungue. Nimekula nami kila mtu ameelewa. Agano ndipo linapokaa. Barikiwe sana. Barikiwe. Ni mifano jamani. Sio kasema mtumishi kaniambia ni kifungo, no. Ni mfano. Haleluya. Nimetoa mfano. Huo ni mfano tu ambao haumaanishi, unaelewesha. Haleluya. Ni mfano ambao haumaanishi, unafanyaje? Unaelewesha. Sasa agano ndivyo ilivyo. Unapoambiwa weka agano, sio mara ya kwanza nafundisha agano. Na sio mimi, sikuanza mimi. Kuna siku alifundisha mama agano pia tukiwa pale. Ujumbe ulikuwa unasema imarisha agano lako na Mungu. Mimi sijasahau mwenzangu sasa. Kuna siku nikafundisha pia nikakwambia fanya agano na Bwana, unisikie. Ndio maana bado na maagano ya kipepo, maagano ya ukame, maagano ya vifungo. Kila siku wewe ni yule yule kwa sababu umefungwa namna hiyo, kama ambavyo nimekuonyesha mfano. Kata maagano hayo, weka agano jingine. Utakapoweka agano jipya, maana yake ni kwamba utaishi kwa agano hilo, utafanikiwa kwa agano hilo. Sasa mtu akiwa hana agano lolote, anabaki mtupu, hajafungamanishwa agano kati ya yeye na Mungu. Maana yake ni kwamba mshipi wa Bwana kiunoni, alafu na wewe anakufunga kiunoni, Mungu akitembea huko nyuma yake, una agano naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi yako haina agano na wewe, ndio maana sio ya kwako. Watu wengine wanaiumbisha yumbisha wanapotaka, kwa sababu wameiaganisha kwa maagano yao. Wakikufungamanishia agano la kukukimbiza kimbiza, utakimbia kwelikweli. Haleluya. Utakimbia kwelikweli. Wengine wameolewa katika ulimwengu wa kiroho kwa sababu ya maagano waliowekeana na uongo kudanganyana. Eti mimi nitakuoa really, really, nitakuoa really. Haya, kama huamini natoa kidogo hapa. Na wewe toa damu. Haya, sasa huu ndio uthibitisho. Wameweka agano bila kujua. Leo naomba upate mume kwa sababu ushaolewa. Agano limekufunga wewe na huyo. Bado ni hiyo. Na agano huthibitishwa kwa sadaka. Sio nje ya hapo, sikudanganye mtumishi wa wewe yote. Hakuna agano bila sadaka. Haleluya. Maneno ni nadhiri, sio agano hilo. Kuna watu hapo wana maagano ya kutosha ambayo hayakutimia, lakini yapo hayakutimia katika mwili. Maana ni kwamba yapo katika ulimwengu wa kiroho. Yapo. Umefungamanishiwa na maagano ya mapepo. Kila saa ni mapepo tu, kila saa ni vifungo, kwa sababu kuna maagano ambayo yako kwako. Hilo agano limekufunga wewe na hayo mapepo unatembea nayo. Ukienda huku yapo. Kinachotoka ni zile roho. Ukiingia kanisani zinatoka, ila agano umeingia nalo. Na hilo agano ndilo agano ambalo limezaa hayo mapepo. Ukitoka tu mapepo yanarudi kwenye agano lao. Chwa yanakaa. Yanaanza kuchekacheka, hi hi hi, mtu akiwa nyumbani. Vipi wewe unalala nani hii? Mbele mapepo.
Haleluya. Kuna siku moja nimeenda kuombea watoto fulani nguzo nane hapo kipindi cha nyuma, vitoto vidogo tu vya kike vinakaa familia tofauti tofauti, lakini majirani. Majini yaliyoko ndani yao ni akina mwaya, yaani yanajuana. Linawakamata nyuma majini afu yanacheka, yanagonga, yanageukiana. Eti nawe kumbe upo, na mimi nipo. Hii tumekutana hapa, ndio. Yaani kama si mtumishi uliyetumwa na Bwana unaweza ukacheka alafu kaaga. Maana wanachekesha. Ndio tunashika kiuno. Yaani wewe shoga yangu umekuja hapa leo. Tuko pamoja. Sasa haya ni maagano ambayo agano ni moja lakini ni familia tofauti. Ndio maana roho zilizopo kwa huyu na huyu zinafanana na zinafahamiana. Ongea na watu wanaoniangalia. Haleluya. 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 Twende tukavunje maagano haya, tukakate. Haya ni maagano ambayo hayatakiwi kuwepo kwako. Unapoambiwa vuka, vuka. Tukizungumzia maagano leo, kesho tuzungumzie mengine. Unapoona jambo linakuja tena, maana yake bado haujavuka hapo. Maana neno haliwezi kuja pasipokuwa na wahusika wa neno hilo. Yaani jamani, tukianza uchunguzi wa huko tunakoishi, hususan mabinti na vijana hapa, eti hello, nimekumisi, ukitoka tu church ni text. Okay, nitapitia hapo. Ni uhuni mtupu. Eti hiyo kaondoka na upako. Nimegusa na nabii hii. Alafu nenda kuzini, kuguswa kule kunaondoka. Eti nimekumisi, nimekuombea wapi? Wewe umeomba lini mbona hatukusikii? Umemwombea saa ngapi? Eti nimekuombea mpaka nikanena, na kuombea na kuombea na uvunje. Acha kabisa. Si ndio maana uko hivi. Kumbe mtu yuko hivyo kwa shida zake. Nimekuombea mno. Yaani si usijiombeaji, nakuombeaga wewe. Na watu ukija hapa naleta mashida yako, mbona hujawahi kuleta ya kwako? Haleluya. Nakuombeaga acha kabisa, alafu unakuja kunitenga. Unakuwa Yuda Iskarioti. Maagano yatusumbua watu wa Mungu. Yaani kosa tu. Si umeona leo hamna wewe kwa sababu nachoma kidogo. Lakini ingeanza tu mwanzo mwisho tunavunja. Sasa kwa kweli nimekuja kwa kuchoma kidogo, tumetulia, yaani ukuta hujaeleweka mpaka ukajishebedua. Ujue hiyo ni hatari sana. Na nampenda kwa sababu anatuombea mpaka watumishi. Ila mimi asifahamiki jina. Ninamwombea Mama Askofu Veronica na yule mtumishi mwingine na watoto wa wenzangu. Haleluya. Huyo ni mtoto wa kinabii huyo, anafujo kwenye maombi. Yuko vizuri. Yeye huwezi kumwambia ongeza sauti. Ninajitakasa Bwana Yesu, wewe ndiwe Mungu kwa damu ya kondoo. Ninajihuisha. Uhangaiki kumwambia ongeza sauti. Wenzangu ongeza sauti. Asante Bwana Yesu. Wakute wanaweka umbea. Sio yeye, ni yeye kweli. Kwenye kuomba, asante Bwana Yesu. Kwanza hata kuitikia hawaitikii. Haleluya. Macho kumbe na uhusiano. Nitakase Bwana, watakase na watoto wa wenzangu. Haleluya. Haleluya. Sasa kama wewe huna watoto, wametakaswa watoto wa wenzake. Haleluya. Kwa damu ya kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo imekuwa. Nampenda kwa sababu hana aibu aibu zile.
Kwa maombi haya. Eti kavuta nguo huko mtu. Bwana Yesu asante, nirehemu, mimi ni mwaminifu kwako siku zote. Haleluya. Ndio maana kuta zinajishebedua kweli. Kwa wenzenu zimeacha. Hazina nafasi kuta. Haleluya. Safi kabisa. Tangu lini nimekuongelea wewe kwenye maombi? Ni kwa sababu haupo, unatakiwa kurejesha. Yaani kama mimi sipendagi kuona na mtu hatoi sauti. Eti ukisema amen, ndo anakurupuka sasa. Lakini akiwa anakula balamishi, unapita kwake ni vipi kwenye maombi? Haleluya. Yaani kama kuna wanawake ukiwakuta wanaosha vyombo pale karibu na dirisha fulani. Unasikia kuongea cha kelele kwenye maombi huwasikii. Sasa amekuja jeshi wao kwenye maombi wanajishebedua. Sasa nabii wa Bwana kafunuliwa, ukuta uliojishebedua umeleta roho za kujishebedua umebomolewa, na nitamzawadia huyo
Kabisa, anastahili.
unajishebedua. Haleluya. Unafikiri agano linaondokaje unajishebedua? Lazima muone nabii wa Bwana kuhani aubomoe huo ukuta unaokuletea kujishebedua, roho hiyo iondoke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine alivunja kuzunguka. Watu wanaomba wanazunguka, yeye navunja kuzunguka. Haleluya. Kama bado unazunguka, it means kwamba uliponea kwenye maombi ya mtakatifu huyu. Haleluya. Yeye kasimama, navunja kuzunguka, navunja watu kuzunguka. Lakini mnaendelea, mmeishinda, mmeyashinda hayo maombi. Haleluya. Endeleeni kuzunguka. Lazima utambue kwamba kuna maagano ambayo yatakiwa kuvunjwa yaondoke. Kuna watu hawanayo kabisa matabasamu kwenye maombi, wako serious, wanajua wanachokifanya. Sauti iko juu, neno lolote likija linapita tu, hamna shida. Ile ya Bwana Yesu ndio tunalala sasa. Hivi tuna staili moja mpya, tuombe kila mtu chini. Yaani hiyo ni staili ambayo ndio ukuta huo. Yaani kosa useme hii ni toba jamani. Mtu akienda inabidi akiamka sura utamkataa kwa muda, atakuwa ndugu yako akiosha uso na maji ya baridi. Kavimba kama katoka kwa ukulali kuachana na mume wake. Mwingine ndo kama sasa kakosokosa na wezi barabarani. Unamwambia vipi? Haleluya. Alikuwa kwenye toba. Haleluya, ya roho na kweli. Kumbe ni ukuta. Yaani ndio maana mimi nikiwaga na wewe kwenye maombi ya namna hiyo, siwezi kuruhusu uende chini. Wewe maanisha kinachotakiwa ni utu wa ndani uwe katika roho na kweli, utubu. Hizo ni ishara tu, sio kila anayezifanya ndio anasamehewa. Kuna wanaozifanya lakini wana kisingizio kubwa kubwa. Haleluya. Mwishowe wa mke, nimekuona unajenga nyumba, mtumishi wa Mungu. Kumbe umeota tu ghafla baada ya kusinzia. Haleluya. Hebu simama tuombe. Simama tuombe. Nataka tuombe kwa dakika 5 tu, zinatosha sana.
Naamini wengi wanafahamu fujo zangu za maombi. Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninajitenga, ninajitenga na maagano ya kichawi, ninajitenga, ninajitenga na maagano ya kipepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maagano yote, maagano yote, maagano yote yasiyotokana na Mungu aliye hai, na Mungu aliye hai, ninajitenga nayo, najitenga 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 nayo. Maagano ya majini, maagano ya mapepo, maagano, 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 najitenga na maagano, na maagano ya ukame, na maagano ya masikini. Ninajitenga, ninajitenga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Agano, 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 agano la mabaya, ondoka na kukataa, na kukataa, na kukataa, na kukataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee agano, ee agano, ee agano la utasa, ee agano la kupooza, ee agano la uganga, ee agano la giza, ee agano la mafarakano na kukataa, ninajitenga, ninajitenga, najitenga, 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 najitenga. Maagano ya kukataliwa, najitenga, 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 najitenga. Maagano ya masikini, ya masikini, najitenga, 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 najitenga na maagano, na maagano ya ukoo, ya ukoo, najitenga na maagano, na maagano ya mizimu, najitenga, najitenga, najitenga na maagano ya kichawi, najitenga na maagano ya magonjwa, ya utasa, najitenga, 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 najitenga na maagano ya magonjwa yaliyo sugu, najitenga, najitenga, najitenga na agano la ukame, najitenga, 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 najitenga na maagano, na maagano ya uovu, na maagano ya uzinzi, najitenga, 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 najitenga kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hebu jitenge, jitenge, jitenge leo. Jitenge na maagano hayo, jitenge na maagano hayo, maagano ya masikini, maagano ya ukame, jitenge nayo, jitenge nayo, jitenge na hayo maagano, jitenge na hayo maagano ya umasikini, jitenge nayo, jitenge nayo, jitenge nayo, jitenge leo. Nataka kuona watu ambao wanaomba kwa ujasiri, najitenga leo na agano ya umasikini, jitenge, jitenge, jitenge leo, najitenga, najitenga leo, rabakaya, rabakaya, najitenga leo, najitenga leo, najitenga leo, najitenga leo na maagano ya kichawi. Jitenge leo, jitenge leo, jitenge leo. Inawezekana liko agano la kukataliwa kwako, agano la utasa. Jitenge leo, agano la kutokufanikiwa kwenye kazi yako, kwenye huduma yako. Jitenge leo, jitenge leo, jitenge leo, jitenge leo, jitenge leo, jitenge na agano hilo, jitenge na agano hilo. Hebu omba kwa bidii leo. Najitenga kwa jina la Yesu. Maagano ya kichawi najitenga nayo, maagano Umefungwa na agano la umasikini, vunja agano hilo, vunja agano hilo, vunja agano hilo, vunja agano hilo, vunja, vunja ndio, vunja ndio, vunja ndio, vunja ndio. Sema navunja agano la umasikini, navunja agano la kutokumtumikia Bwana, navunja, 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 navunja. Leo leo unahama ndio kwenye maagano mabaya, unahama, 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 unahama ndio, unahama ndio, unahama ndio. Rabakaya, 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 rabasaka. Hama, hama ndio, omba kwa bidii ndio, omba kwa bidii ndio. Vunja maagano haya, vunja maagano haya, vunja maagano haya. Nataka kuona watu wanaomba, nataka kuona watu wanajitenga. Rabakaya, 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 rabasaka. Unajitenga ndio na maagano mabaya, unajitenga ndio na maagano masikini, unajitenga ndio. Rabakaya, unajitenga ndio, jitenga ndio, jitenga ndio. Jitenge ndio, jitenge ndio, rabakaya rabasaka, jitenge na maagano, jitenge na maagano. Wala usiangalie fulani anaombaje, wewe omba tu kwa bidii. Najitenga, najitenga, jitenge. Agano la utasa, agano la masikini, agano, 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 maagano ya kichawi, maagano ya mizimu, ondoka, ondoka ndio, najitenga ndio na maagano ya kusakama, maagano ya kuandamwa, maagano ya masingizio. Rabakaya, inawezekana kazini kwako una shida, jitenge na agano hilo. Inawezekana kwenye biashara yako haufanikiwi, inawezekana familia yako hawajaokoka bado. Watenganishe ndio, watenganishe ndio na agano la mabaya, watenganishe, watenganishe. Rabakaya, rabakaya, watenge, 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 watenge ndio, watenge ndio, watenge ndio na maagano mabaya, watenge, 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 watenganishe ndio, watenganishe ndio, ndio, tenganishe wazazi wako na maagano ya miungu, maagano ya giza, watenganishe ndio maagano ya kichawi, watenganishe wazazi wako, tenganishe ndugu zako, tenganishe watoto wako. Rabakaya, rabakaya, nataka kuona watu ambao wamekasirishwa na maagano haya. Rabakaya, rabakaya, sema tu najitenga, najitenga na agano la ukasa, agano la masikini, agano la kutokuolewa, agano la kutokuoa, agano la kutokusoma, agano la kutokufanikiwa. Rabakaya, rabakaya, maagano yote ya giza najitenga nayo, jitenge nayo, jitenge, jitenge nayo, jitenge nayo, jitenge nayo. Rabakaya, rabakaya, jitenge, jitenge nayo, jitenge nayo. Sema tunajitenga na agano la kufeli masomo yangu, najitenga na agano la uzinzi, najitenga na agano la uovu, najitenga ndio, najitenga ndio, agano, agano, najitenga nalo. Rabakaya, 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 rabasaka, najitenga, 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 najitenga na maagano hayo, najitenga na maagano hayo. Rabakaya, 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 rabasaka, jitenge, jitenge, jitenge ndio. Nataka kuona watu wanashughulika na kuomba, nataka kuona watu waliokasirishwa na maagano. Rabakaya, rabakaya, rabasaka, rabakaya, jitenge na maagano yaliyowekwa kwenye anga, yaliyowekwa kwenye ardhi, yaliyowekwa njia panda, yaliyowekwa baharini, yaliyowekwa kusini, yaliyowekwa makaburini, yaliyowekwa mahali popote kwenye magome ya miti. Rabakaya, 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 inua sauti yako, inua sauti yako. Najitenga, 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 najitenga. Rabakaya, rabakaya, rabasaka, najitenga leo, najitenga leo. Yawezekana siku ya jana walinifungamanishia agano, agano, agano la mauti, agano la ajali, ili nikapata ajali, ili mauti ikanikuta. Rabakaya, najitenga leo, rabasaka, najitenga leo, najitenga leo, najitenga leo, najitenga leo, najitenga leo, najitenga leo na maagano ya uzinzi, jitenge leo na agano la uovu, jitenge leo. Rabakaya, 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 jitenge, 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 jitenge leo, jitenge leo, jitenge leo, jitenge leo, jitenge leo, jitenge, jitenge leo, jitenge leo. Jitenge ndio, jitenge ndio. Rabakaya, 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 rabasaka. Jitenge, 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 jitenge ndio. Rabakaya, rabakaya. Bado sijasikia kuona watu naomba. Jitenge ndio. Kataa maagano ya kutokufanikiwa. Kataa maagano. Kataa, kataa ndio. Maagano mabaya yakatae, maagano mabaya yakatae, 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 yakatae ndio, yakatae ndio, yakatae ndio. Rabakaya, rabakaya, rababasokere. Kataa maagano yamekufungamanisha, maagano ya mafarakano ya mwaka huu ndani ya miezi hii. Kataa, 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 kataa Nataka kuona watu wanaomba. Kataa maagano mabaya, kataa maagano mabaya, kataa maagano mabaya, kataa, kataa, kataa maagano ya mauti, yakatae, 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 yakatae maagano yote ya mauti, yakatae. Kataa maagano ya mauti, maagano ya kukataliwa, maagano ya utasa, maagano ya masikini, maagano ya njaa, maagano ya mfarakano, yakatae. Kataa, kataa, kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio. Raba sakarabakaya, rababa sakarabaseke. Na kataa maagano yote, kataa, kataa ndio. Omba pamoja nami, kataa, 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 kataa. Rabakaya, rabakaya, rabasaka, rabasaka, kataa, kataa ndio. Kataa ndio, kataa ndio. Rabakaya, rabakaya. Leo ni nafasi yako ya kujitenga na maagano haya, ya kujitenga na maagano haya. Jitenge, jitenge leo, jitenge leo, jitenge leo, jitenge leo, ili siku ya leo ukawe na agano jipya, siku ya leo ukawe na agano jingine. Rabasaka, rabakaya, rabasaka, rabaseke. Kata, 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 kata ndio kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu nene, damu ya Yesu kanene, damu ya Yesu kanene, damu ya Yesu kanene. Leo damu ya Yesu kanene. Leo ukawe mpya, usiwe yule tena. Leo ukafanikiwa, usiwe yule tena. Rabakaya, rabaseke, rebekaya, rabasaka, rabasaka, ya rabaseke. Agano, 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 agano ndio, agano ndio, agano ndio la mafarakano, matatizo ndani ya tumbo lako. Kataa, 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 kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio. Rabakaya, rabakaya, rabaseke, rebosaka, rabakaya, rabaseke. Na kataa, na kataa, na kataa, na kataa ndio maagano mabaya, kataa maagano mabaya, kataa maagano mabaya. Rabaseke, rebosaka, kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio. Na kutenga na maagano mabaya. Tenganisha familia yako, tenganisha familia yako na maagano mabaya. Itenganishe ndio, itenganishe ndio, itenganishe ndio. Omba kwa bidii, itenganishe ndio. Rabakaya, rabakaya, rabaseke, rebokaya. Na kutenga na maagano mabaya kuanzia leo kwa jina la Yesu. Usiwe ndani ya agano baya, na kutenganisha leo kwa jina la Yesu. Maagano yote mabaya hayatakuwa na wewe, umefunguliwa leo kwa jina la Yesu. Tunakata hiyo kamba za maagano haya, tunakata minyororo ya kamba, tunakata hiyo minyororo hiyo, tunakata hiyo kamba hizo. Rabakaya, huko tena chini ya agano la kichawi, chini ya agano la kipepo, chini ya agano la utumwa, chini ya agano la utasa, chini ya agano la giza, chini ya agano la masikini, chini ya agano la magonjwa, na kutenganisha leo kwa jina la Yesu. Pokea, pokea ndio. Rabakaya, rabakaya, pokea ndio. Rabakaya, rabakaya, pokea ndio kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Rabakaya, rabaseke, rabakaya, rabaseke. Kila aliyefungwa, aliyefungwa anafunguliwa, anafunguliwa ndio, anafunguliwa ndio kwa jina la Yesu, anafunguliwa ndio kwa jina la Yesu. Kila aliyefungwa anafunguliwa ndani ya agano hilo, anafunguliwa ndani ya maagano hayo kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana, shangilie Bwana. Amen. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kuomba. Amen. Hivyo ndivyo unavyotakiwa